Siku tatu baada ya gavana wa kaunti ya Vihiga Dkt. Wilber Otichillo kufutilia mbali barua za mchakato wa kuwafuta wahudumu wa afya ili warejelee shughuli za matibabu siku ya Jumatatu, wahudumu hao wamekiuka agizo hilo na kuendelea na mgomo wao kushinikiza serikali kushughulikia matakwa yao yakiwemo kutaka kutimuliwa kazini maafisa wakuu katika wizara ya afya katika kaunti hiyo. Mwanahabari wetu Sheldon Asahulu na kina cha taarifa.
Jumatatu, wahudumu wa afya waliandamana mjini Mbale huku wakiwa wamebeba mabango ya kuwashutumu maafisa wakuu katika idara ya afya. Kwa kuwadhihaki maafisa hawa, waliimba nyimbo za maombolezi wakiwa wamebeba majeneza wakitembea katika barabara za mji wa Mbale kabla ya kuyatupa majeneza haya katika lango kuu la afisi za gavana wa kaunti ya Vihiga. Licha ya gavana wa kaunti hiyo kutangaza kuwa ametatua matatizo ya wahudumu hawa mwishoni mwa juma lililopita,
This is a goodwill from the cabinet, and I expect that also the health workers will see our goodwill and be able to agree. We work together, we come on board, we forget the past. The strikes is behind us.
wahudumu hao wamekanusha na kudai kuwa masuala mengi kama vile kupandishwa ngazi kwa baadhi yao hayajatatuliwa.
The governor said there are letters. There are letters that had been processed, letters of promotion, 750 letters. We want those letters today. These healthcare workers have been waiting for promotions for years. They went on strike. There are people who died because of the health worker strike. Kumbe mtu alikuwa amekalia barua mahali, hataki kupeana.
Wakiongozwa na Clarence Boso na Godfrey Anonda, wahudumu hawa wanasema idara hiyo ya afya imejaa ukabila na baadhi ya maafisa wakuu katika serikali hiyo wamekuwa wakiwatishia mara kwa mara.
But seeking a promotion in Vihiga is like brushing the teeth of a crocodile. Promotions are given on the basis of relatives, on the basis of friends. Somebody has been in this service for 10 years, still in job group H, and somebody is already serving in job group N, and they were employed at the same time. Is that fair?
Wahudumu hao waliowasilisha maombi yao kwa bodi ya huduma za umma wanadai hawajapokea mishahara yao kwa zaidi ya miezi 5.
Walifungiwa mshahara without a disciplinary process, without notice, and all their salary was stopped.
I lost my family. Bibi ameenda. Mimi nakaa kama bachelor peke yangu. Kwa sababu I'm not providing. Is that fair? Imefanyika kwangu leo, kesho ni kwako. Umenyamaza, endelea kunyamaza. Tumeamua kama ni mbaya ni mbaya. I cannot continue suffering.
Hata hivyo, naibu mwenyekiti wa bodi hiyo Catherine Muloma ameahidi kuwa ombi lao litasikizwa na kutatuliwa chini ya siku 7.
We acknowledge your coming and we realize there are issues that the board needs to address. Yes. So I've gladly received the petition on behalf of the chairman and the other board members. We urge you to be patient because we are going to look at the same and offer systematic responses to each of the issues, and we'll do that in the shortest time possible.
Wahudumu hawa wameahidi kuendelea na mgomo huu hadi pale matakwa yao yatakapotatuliwa.
But if our issues are not addressed, we will take on a major strike that will involve paralysis of all the healthcare workers in Vihiga. But we still believe that the board has the ultimate authority in solving these problems.
Sasa sisi tutakaa nje, watu waendelee kuumia na watu wenye wako strike ni Public Service Board na executive. Si ni ukweli? Wamekataa kuangalia maslahi yetu, si ndio?
Nikiripotia West TV kutoka mjini Mbale, eneo bunge la Vihiga, kaunti ya Vihiga, jina langu ni Sheldon Asahulu.